Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bisahibihi al-maqami al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-abaa wal-jududa mala'a al-wujudi biwujudihi 'adla. Hamalatuhu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah yughfar biha dhanbi. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah adkhul biha kabri. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bu'itha litawhid al-kalima wa likalimati at-tauhid. Fabalagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara, ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha, salatan daiman mustamirratan ila yawmin alqa. Amma ba'd, fa ya ayyuhan nas, usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Ulama balagha wanasema likulli makalin makamin wa likulli makamin makali.
Kila sehemu ina maneno yake, ina mazungumzo yake. Kijijini kuna mazungumzo yake na mjini pia. Sasa leo tupo mjini, hebu tuzungumzeni mambo ya mjini, kwa sababu mjini kama mjini kuna mazuri mengi sana, na kama mazuri yake yatakuwa mengi, na hata mabaya yake pia yatakuwa mengi. Na mtu asipotumia neema yake vizuri, A ya kuishi mjini, B ya kuzaliwa mjini na kulia mjini, basi huyu ataharibikiwa maisha yake ya dunia na akhera kwa ujumla, kwa sababu yeye tu kazaliwa mjini. So mjini kuna watu hawa wanne: alimun, jahilun, ghaniyun wa faqirun. Yupo mjuzi, yupo msomi, yuko mwanachuoni mjini. Na kama atakuwepo msomi na mjinga hakosi. Na mjinga sio tusi jamani, ni mtu ambaye hajui asomeshwe. Na akiwepo huyo na tajiri ndani yake, na tajiri akiwepo maskini hakosi. Zamani aliwaona hawa Abdallah bin Umar radhiallahu ta'ala anhuma, akasema qiwamul hayati bi arba'in, maisha yanasimamia miguu minne. Alimun amilun biilmi, lazima apatikane mwana wa chuoni ambaye anaifanyia kazi ile elimu yake. Wajahilun la yastakbiru an yataallama, pia apatikane mjinga ambaye hana kiburi cha kusoma kwa huyo mwana wa chuoni. Wa ghaniyun la yabkhalu bimali, na tajiri ambaye sio bakhili wa mali zake. Wa faqirun la yabi'u akhiratahu bidunyahu, apatikane fakiri ambaye haiuzi akhira yake kwa kutafuta dunia yake. Fa idha lam ya'mal alalimu biilmi, lakini kama mwana wa chuoni, shekhe, imamu, ustadh, daiyatul khair, asipoifanyia kazi elimu yake aliyopewa, akaitumia mwenyewe kwa mwenyewe au hata asiitumie, yastakbiru aljahilu an yataallama, na mjinga naye hupata kibri cha kusoma. Wa idha yabkhalu alghaniyu bimali, na bakhili naye na tajiri naye akiwa bakhili wa zile mali zake, hatoi, hasaidii, kwa sababu wacha Mungu wa kweli Allah asema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wanatoa katika hali za furaha na za huzuni, za kupata na kukosa. Hawatoi mambo ni mazuri, wanatizama umuhimu wa mambo. Kwa hiyo bakhili, tajiri akiwa bakhili wa mali zake, baa faqiru akhiratahu biduniyahu, na yule mtu fukara yule huiuza akhira yake kwa kutafuta dunia yake. Potelea mbali na mimi ni make it katika ulimwengu, mengine tutajua mbele kwa mbele kwa saa godi huko. Sasa kila mmoja ana responsibility katika bega lake, hususan kwa ajili ya huu Uislamu. Maashara sada shawiruni ihda amrain, Hebu nipeni rai zenu Waislamu. Nilikuwa nataka nizungumzie ukhuwatin fi nasab. Ni jambo moja muhimu sana, kwa sababu iko hadithi ya Mtume, anayetaka arefushiwe umri wake athamini, ajali, asaidie, atafute ndugu zake. Na kuna chumo maalum la kimaisha endapo watu watasaidiana na kukamatana wakawa kama jengo moja. Ilinijia fikra hiyo, nikaona nasaha za leo tunasihiane kuhusiana na ndugu, na ndo maana nikasema haya ni mambo ya mjini, na mjini kwenyewe Dar es Salaam ndo mjini zaidi katika nchi yetu ya Tanzania, halina ubishi, na hapa ndo kuna hivyo viroja na vituko vya ndugu. Nilikuwa na fikra ya kulizungumzia hilo, lakini pia ikanijia fikra tena, tumezungumzia Maulidun Nabii sallallahu alaihi wasallam, mazazi ya Mtume, kuzaliwa kwake Jumatatu, kaifa wafatihi yauma al-ithnain, lakini hatukuzungumzia ule ufaji wake pia siku hiyo hiyo ya Jumatatu, kulitokea nini, kulizuka nini, historia. Sasa nataka rai zenu insha Allah, kati ya moja ya mawili haya tupande mlima gani? Tuzungumzie history ya Bwana Mtume mwisho mwisho, japokuwa itatusababisha tutakuwa mutawasir al-ahzan, tahuzunika pengine na kulia ndani yake, so tutaleta ile picha na tukio kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, au nizungumzie athari mbaya ya ndugu wanapokuwa na farqiana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad إمام الحرمين والصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Siku hizo aya hii inasomwa, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi haifi itapata dhawaq, taonja kidogo mauti. Malaika wakasema sisi hatumo, lasna nufus, sisi sio nafsi, nahnu arwahu sama, sisi ni roho zinaishi mbinguni. Lan namut, hatutokufa, takufa wenye nafsi.
Mwenyezi Mungu akaongeza, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Kullu man 'alayha fan, kila kitu katika ulimwengu fania, kitatoweka. Akasema bado, nahnu sukanu samaa, sisi tunaishi mbinguni, hatutoweki abadan. Ndio Mungu akasema kulli shay'in halikun illa wajha lahul hukmu wa ilayhi turjaun. Kila kitu halikun, kulli shay'in, kullu shay'in, kila kitu halikun, kitahilak, kitaangamia, illa wajha, ila yeye ndo atabakia. Kharru sajidin, malaika wote wakasujudu wakasema nahnu min ashya. Na ikiwa ni kila kitu, basi hata sisi ni miongoni mwa vitu, lazima tutaondoka, lazima tutakufa. Kadhia ya umauti ni ya kila mmoja Waislamu. Hata Mungu alipozungumzia umauti alileta kwa kulia. Tizama, kullu nafsin dha'iqatul maut, imekuja kullu kulia. Kullu man 'alayha fan, kulia. Kulli shay'in halikun, kulia. Hatoki mtu hata mmoja. Wama ja'alna libasharin min qablik, hatujajalia kiumbe kabla yako al-khuld, kukaa milele. Afa in mit, hivi wewe Muhammad ukiondoka ghafla ndo watarudi nyuma hawa sahaba wako? Kila kitu kitatoweka katika ulimwengu wa Islamu. Rabiul Awwal mfungo 6 alizaliwa siku ya Jumatatu Bwana Mtume Muhammad, na mwezi wa Safar mwisho mwisho ni mwezi ambao ulituhuzunisha sana, hatuwezi tukausahau. Ilipofika mwisho mwisho katika mwezi wa Safar, Bwana Mtume alifanya hajjatul wadaa. Hii iliitwa hija ya kuaga. Alimwaga nani? Bwana Mtume. Hii ilikuwa ni hija ya kuaga, kwa sababu baada ya hija hiyo hakuhiji tena. Akatoka Madina na kundi la askari wake takriban 10,000. Akamwita Sayyidina Ali, akamtuma mpaka nchi ya Yemen, lakini yale maneno ni ya kumwaga mwaga. Akamtuma Ali Yemen kabla ya Muadhi bin Jabal na Abu Musa al-Ashari. Alipofika pale akaingia na kundi kubwa Bwana Mtume Rasulullah anaingia na jeshi kubwa. Watu wote wakaona leo Muhammad atatufanya vibaya, tumemfukuza, tumempiga. Na Mtume aliuliza, fa aina tanzil ya Habiballah, tukuwekee wapi, utashukia wapi? Na yeye akasema fa aina anzil, haya nishukie wapi? Akhadhu dari, akhadhu kulla ma amlik, nyumba yangu walitaifisha, serikali ya Maka hiyo, mji wangu walichukua, ndashukia wapi? Insibuni khaimata amama kabru Khadija, mimi niwekeni hema langu tu pale kwenye kaburi la Khadija. Mtume ataka kuonesha wala tansau alfadla bainakum, mtu akikufadhili ukiishi naye kwa wema usimsahau. Waswahili wanasema fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana mauzi. Naam, Mtume anaonesha dunia, we Khadija umekufa. Maana Khadija hajawahi kuhama Kwenda Madina, alifia pale pale Maka. Lakini pamoja umelala, sikusahau tumefanya mengi mke wangu. Awwal man amana bihi minan nisa'i Khadija, wewe ndo wa mwanzo kuleta imani, na Mtume alishawahi kusema ma abdalani Allahu khairan minha, hajanipapo Mungu kheri kama huyu. Kheri yake ni dini. Amanat bi yauma kafara bi annas, aliniamini wahida farida, siku watu wote wamenikufuru, akaniamini Khadija. Wa atatni malaha yauma haramani annas, akanipa chake siku nilinyimwa. Na Allah kashasema alam yajidka yatiman faawa, tulikukuta we huna yatima tukakukusanya kwa Abu Talib. Mahalla shahid, wa wajadaka ailan faaghna, tukakukuta huna hata kitu tukakufadhilisha kwa Khadija pale. Watu wa sira wakimzungumza Khadija usikia Khadija tan man Khadija wama adraka man Khadija. Khadija huyo ana mambo yake makubwa. Khadija binti Khuwailid, mpaka Mungu anamjua, mpaka Mungu alikuja Jibril akaambia Mtume, Mwenyezi Mungu anampa salamu Khadija na mimi pia namsalimia. Mtume ambia mkewe Khadija, inna Allaha yukri'uki salam, Mungu anakupa salamu. Khadija analia, walaqad sammani ya Rasulullah. Khadija laqad sammani, ameniita kabisa, au kasema sema wanawake wa pesa, ambia laqad sammaki, umetajwa kabisa. Akasema Allahu huwa salam wa ala Jibril alayhi salatu wassalam. Salamu hizi Mungu siwezi kumpa yeye mwenyewe ndio salamu, lakini salamu hizi kwa sababu ni kheri ziende mpaka kwa nani? Kwa Jibril aloleta salamu zake. Mtume aliambiwa la tahzana ala Khadija, usimhuzunikie, mwache. Inna Khadijata fil janna fi baitin la sakhaba fihi wala nasab baitun min qasab. Allah, inna Khadijata fil janna, yuko ndani ya pepo. Fi baitin, wanasema ameambiwa fi baitin, ishatajwa pepo afu itajwe nyumba. Ushaikwambia ukiingia peponi utaingia nyumba, lakini kwa nini ikaja fi baitin dharfia? Yeye maalum ana kasri, ana jengo, ana nyumba. Katika wakeze Mtume wanasema huyu ndo mwenye nyumba peponi ya kukaa na Mtume Muhammad mume wake. Inna Khadijata fil janna fi baitin la sakhaba fihi wala nasab, baitun min qasab. Haipo kwenye nyumba ya tabu, yupo kwenye nyumba ya lulu, yupo kwenye nyumba ya lulu Khadija. Sasa Mtume asema insibuni khaymata amama kabru Khadija atatani Allah waladan minha, Mungu kanipa watoto sita kupitia yeye. Khadija kazaa watoto 8, wawili wa wanaume tofauti, au kwa kifupi kazaa na wanaume watatu. Watatu ni Mtume, na kwa Mtume kapata watoto 6. Japo Mtume ana watoto 7, mwingine alipata kwa milkul yamini yake Maria al-Qibti Ibrahim. Bwana Mtume kuingia pale, mahasimu wake akawasamehe bure bure, lakini aliongea maneno ghali, maneno mafupi, lakini yalikuwa mazito sana. Akazungumza maneno yale, kisha mwisho mwisho wa maneno yake akafungamanisha hutuba yake pamoja na aya sio za mwisho, lakini za mwisho mwisho kumalizika, akiwaambia Waislam, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Alyawma akmaltu lakum dinakum, sasa leo Nimekukamilishieni dini yenu. Watu wakafurahi. Hawakuwa dhaki, walikuwa azkia, wana utakaso, lakini walikuwa si watu wa kuyajua mambo ya mbele. Sayyidina Abu Bakar alikuwa rajulun dhakiyun wa zakiyun, ay aribun, anaona mbali sana. Watu wakafurahi. Abu Bakar ni Siddiq, akaanza kutoa machozi na kilio kikubwa sana. Akaambiwa, unalia nini? Ambia, laqad iqtaraba ajali. Ikiwa huyo ametumwa kukamilisha dini, na kama dini ishakamilika leo, kilichobakia ni nini? Hakuna kheri ngeni. Huyu anaondoka, na hii ni hija ya mwisho. Anasema maneno haya Abu Bakar. Hapa Mtume anatuaga Waislamu. Watu wakaanza kulia, na wala Mtume hakuwabembeleza. Akatoka pale, kuna mjomba wake anaitwa Saad ibn Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu ni mjomba wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mgonjwa Saad, yuko Maka sana, anaumwa. Adani Rasulullah, asema siku hizo, so Mtume pale alikaa ashara yauma, siku 10 pale kwenye ile hija. Wakana yaksuru sala, siku zote alikuwa akipunguza sala zake. Zile siku 10 akaja kunitembelea mimi, sikuwepo kwenye hija, naumwa sana. Na kweli alikuwa akuumwa kuondoka leo kesho. Saad alipokuja Mtume asema, ya Rasulullah, qad balagha bi min alwaj'a kama tara ya Rasulullah, nimefikwa na maradhi hata sijui maradhi gani haya, kama unavyoniona hata kusimama siwezi, na mimi ni wakufa. Wa ana dhu malin, lakini mimi nina mali na hela nyingi sana. Wala yarithuni illa binatu li, halafu sina kumpa hizi mali ila binti yangu ndo mrithi. Afala utasaddaqa bithuluthai mali ya Rasulallah, nitoe moja ya tatu hii mali kwa ajili ya Uislamu? Mtume ambia la, kathirun au kabirun, hizo nyingi sana hela zote hizo. Fashatru ya Rasulallah, au nusu. Mtume ambia hata hiyo nusu nyingi, sasa nifanye vipi? Mtume anawapa watu usia unaoendana na wao, wasikurupuke, wasiwe na udarueshi ndani yake. Mtume akaambia, unaye binti mmoja, mpe hizo mali. Antadhara warathaka aghniyaan khairun antadharahum alatan yatakaffafuna nnas. Hawa ndugu zako ukiwapa hii mali wakabakia nayo kama urithi, itakuwa ni kheri kuliko kuwacha wanaombaomba mtaani. Thamini ndugu zako, utabarikiwa. Yakaendelea mengi. Kisha Saadi akatambua, mbona Mtume nimemwambia mimi nakufa, hata haniambii hufi ya Rasulullah. Kwa hiyo nafasi ya kwenda Makka ile iliyoambiwa faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, kwa hiyo mimi sitopata fursa ya kuwa muhajir. Kuna fadhila mtu kwa muhajir, na muhajirina watakuwa mwanzo mwanzo kuingia peponi na mafukara. Kwa hiyo mimi kwa shida hii ya maradhi sitohama. Mtume akamwambia, utabaki hapa Maka, hutohama, lakini kukaa kwako hata yantafia bihi aqwaman wa yadhurru bihi akharin au yadhurru bika akharin, ni kweli utabaki. Innaka tukhlaf, hal ukhallif ba'da sahabi, nitaachwa? Naam, innaka tukhlaf, wewe ni kweli utaachwa hapa, hutohama, lakini kubakia kwako Saad, hapa Mtume anabashiri mambo makubwa, hata yantafia bihi aqwaman, kubaki Maka Kuna watu watapata manufaa kwa sababu umekaa Maka. Kubaki kwako Maka, kuna watu wengine watakula hasara kwa sababu wewe umebakia hapa Maka. Walaallaka tukhlaf, angalieni maneno haya. Lakini we Saad, we si unasema utaachwa na watu ubakie hapa, lakini wewe kabla hujaachwa au hujawacha watu wakakuacha, utaanza kuachwa wewe Saad. Yani maana yake Mtume anabashiri alokuwa mzima ataugua na alokuwa mgonjwa atapona. Yani wewe unavyojiona unakufa sasa hivi utapona na wazima watakufa kabla yako. Mtume alikuwa akimwaga Saad pale pale. Saad baadaye alipona, akaishi miaka 70, akaenda kupigana vita vya Qadisia. Mpaka kupigana kwake ikawa sababu Waislamu yantafaa, wakapata manufaa kama Mtume alivyosema, wakapata ngawira na mali nyingi sana, na makafiri wakadhurika, wakala hasara. Lakini pamoja na ile miaka hakuhama kama vile Mtume alivyomwambia. Kisha yeye ni mgonjwa Saadi akapona. Mtume aliporudi Madina akawa anashika kichwa anasema, ya ruasa, kichwa gani hiki jamani? Wanasema taanini, yani kathiratul anin, ile mtu kuugulia sana kwamba kifua hicho, tumbo jamani. Wanasema kathiratul anin, ile ukiwa unaumwa sana ukiugulia ni sehemu ya kumshtaki Allah. Lakini kutoa taarifa unaumwa na kitu fulani bila kuugulia inaruhusiwa. Kwa hiyo Mtume ma annana yauman, hakuugulia, lakini alitoa taarifa ya ruasa, kichwa kinagonga. Akarudi Madina, na Saadi alikuja kumzika Mtume, na wakati yeye alikuwa anajua yeye ndo atazikwa. Sasa Mtume wakati anarudi zake Madina akawaita watu wawili, akamwita Muadh bin Jabal na Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhuma, akawatuma katika nchi ya Yaman. Wakati anawatuma akampa usia wa mambo 10 Muadh, na Muadh katika zile nyusia akagundua Mtume ananiaga na Mtume sitomuona tena. Muadhi akaanza kulia, anaambia Mtume, unamaanisha sitokukuta tena ya Rasulullah? Hakumjibu, akaondoka analia. Naambia Abu Musa al-Ash'ari, hatutomuona tena Mtume Muhammad. Na ni kweli hakumuona tena. Akamwita binti yake mpenzi Fatima Zahra, akaambia, mara nyingi Jibril hasa ndani ya Ramadhani huja mara kwa mara kunidarasisha Qur'an, lakini hivi sasa simuone. Ama Fatima akalia kweli kweli. Wanatambua hawa wasomi, ina maana ndo unaniacha. Akalia kilio kikubwa mpaka wakeze Mtume wakashtuka, kanong'onezwa na baba yake, kaanza kulia. Mtume akamwonea huruma binti yake, akamwambia njoo nikwambie tena, lakini hata hivyo katika wale wanawake watukufu wanne peponi, we ni miongoni mwao, na muda si mrefu sana utakwenda kukutana na wao. Allah akafurahi. Na ni kweli, baada ya miezi 6 baada ya kifo cha baba yake Fatima aliondoka. Mabinti zake Mtume mutna kulla wote walikufa, akabakia Fatima, lakini na yeye baada ya miezi 6 akaondoka. Maskini Waislamu wale ambao hawana familia hujiona ni wanyonge, lakini nani aliokuwa yatima kama Mtume huyu? Mata abuhu wa huwa fi batni ummi, Alikufa babake, yeye yuko tumboni mwa mama yake. Alipozaliwa, ilipofika miezi mingapi? Miaka 4, wakaenda Madina kuona kaburi la babake. Hapo sehemu inaitwa Abwa, mama yake naye akakata moto pale pale akafa. Akalelewa kwa umri miaka 6 mpaka 9 na babu yake. Alipomlea miaka 2 tu, Abdul Muttalib naye akaondoka. Baadaye anaishi na ammi yake Abu Talib, wakishauriana. Akapata mke mzuri, mrembo, mwenye uwezo. Kafa mkewe. Hakuna msiba wa kufiwa na mke mkubwa sana, kwa sababu mke huyu alivyoishi naye kila siku kuzika watoto. Auladu nabii saba, watoto wa mtume wako 7. Abdullah mata saghir, alivyozaliwa huyo Abdallah alikufa kichanga. Alikufa kichanga. Abdullah mwingine anaitwa nani wa kiume? Qasim, asha sanatain. Qasim aliishi miaka 2 tu, maskini. Mwingine ni Ibrahim kwa mama mwingine, asha 70 yauma, aliishi siku 70 tu, tena alifia mikononi mwa baba yake. Na huyu Ibrahim mama yake alikuwa mweusi Mkibiti, na huyu Ibrahim alifanana sana na Mtume Muhammad, na Mtume alikuwa anapata tamaa akisema anafanana na babu yake huyu. Watu wanavyosema ni kopi ya Abdullah, ataniondolea huzuni na ghamu. Kheri hii Mungu niweke. Ghafla nafsuhu takaka, nafsi yake ikaanza kugonga gonga, mtoto anahangaika, umauti unamkuta. Mtume anamshika mapajani mwake, anamtizama, roho yake inamtoka. Mtume anatoa machozi, Bwana Mtume Muhammad anafiliwa. Mmoja asema, ya Rasulullah, ma hadha, wewe umesema lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kulla shay'in biajalin musamma ay biqadarin ma'lum. Ni cha Mungu alichokupa na ni chake alichochukua, na kila kitu kina mida yake, mbona unalia? Asema hadhihi rahmatun min Allah, hii ni rehma, kuwa na huruma mtu ni rehema maalum kutoka kwa Mungu. Yaj'alu Allah ala man yasha wa yarhamu Allahu min arruhama. Mungu anampa rehema hii amtakaye. Napata uchungu, nimepewa hii rehema. Na Mungu wenye huruma huruma anawahurumia pia, anawahurumia. Mtoto akaondoka mpaka akatukanwa Mtume, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Hii abtar ni jina baya, walikuwa wakimuita Mtume abtar. Yani abtar ni mtu asiokuwa na kheri. Ina maana ameitwa kwa kukosa watoto wa kiume, kwa sababu walikuwa wanasema watoto wa kike hawana faida, kuzaa mwanamke ni hasara. Walikuwa sema ana faida mbili tu mwanamke, na faida zenyewe hasara. Faida ya mwanzo, omba omba, sina mafuta, sina sukari, sina hii hasara. Faida ya pili, kutoa machozi watu wakifa, analia sana mwanamke, anasema hana faida huyu. Watoto wa kiume ndio wenye faida. Wa idha almawudatu suilat bi ayi dhanbin qutilt au qutilat. Basi Waislamu akabakiwa na watoto wa kike, Zainab. Huyu Zainab mambo yake makubwa. Hakuna kheri kama kumtunuku mtu ukamwozesha binti yako. Tumeelewana vizuri? Ndio maana nikasema fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana mauzi. Kampa mtoto wa ndugu yake Abu Lahab. Alipotangaza utume wake, Mtoto huyu anamletea Mtume binti yake, kishamzalisha, anaambia Muhammad, sikiliza. Unamwambia mkweo hivi, sina haja ya dini yako wala sina haja ya mwanao, oa mwenyewe. Anafukuzwa. Mabinti wa Mtume wanapewa talaka kwa Uislamu wa baba yao. Familia nyonge maskini, lakini ni mtume wa Allah. Waislamu, unajua baadhi ya watu wanafikiri hii mitihani hii ya dunia wanapaswa kupata makafiri kwa sababu wanakula riski ya Mungu bure, hawamwabudu Mungu. Sivyo? Hata muumini anaweza akawa na suuba na mitihani kuliko hata huyo kafiri. Na Mtume kisha asema ashaddul bala'u minan nas nil anbiya thumma salihun thumma al-amthal fal amthal, wenye mitihani mikubwa katika watu mitume, kisha wanaojifananiza na mitume madarueshi, kisha mfano na mfano. Nani asiokuwa na mitihani katika mitume? Huyo Suleimani alipata mitihani mpaka ya kulala na njaa, Nabii Allah Suleiman. Mtizame Yunus mwana wa Matta, katumwa alinganie dini, watu wakamkataa. Akamwambia Mwenyezi Mungu, hawa hawatokaa sawa mpaka uwape adhabu kali. Hakufanya kosa kuomba adhabu kwa watu wake, kwa sababu wakaidi. Hata Nuhu alifanya hivyo, hata Lutu alifanya hivyo, na yeye kafanya vile vile, ila aliteleza kibinadamu. Baada ya Mungu kumpa ishara ya ile adhabu, akaja akawaambia watu wake, si hamsikinyie? Baada ya hivi leo siku hizi mbili tatu zikisha, mtaona ishara ya adhabu, na akawapa alama zake, itakuja kadha kadha, si hamsikinyie? Akaona vibaya kuendelea kukaa na watu wabaya, akaondoka. Allah asema wadhannuni idh dhahaba mughadhiban, aliondoka kwa hasira. Wadhanna lan naqdir alayhi, alifikiri tutamwachia tu, hatutomsonga katika mambo. Hapo ndo alipolaumiwa Yunus, aliondoka bila kusubiri amri. Nabii Allahi Musa alivyotoka katika nchi ya Madian ilikuwa ni amri, idhhab ila Firaun innahu tagha, nenda Masri, ilikuwa ni amri. Alivyotoka Masri kwenda Palestine ilikuwa ni amri, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, ni amri. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar ni Siddiq asema, ya Rasulullah, nishaandaa farasi tutoke. Asma binti yangu kashaweka chakula, Muhammad kijana wangu kashatizama mazingira, hapa mia mia tuondoke ya Rasulullah. Mtume akaambia, na mimi nipo tayari Abu Bakar, lakini nasubiri amri, bado Mwenyezi Mungu hajatangaza. Akaja Jibril ambia, inna lailatin lailatil hujum fala tanamu huna, sasa toka soma suratu Yasin hawatokuona. Ikaja amri. Yunus hakusubiri amri, aliondoka tu. Wadhanna an lan naqdira alayhi, na hakwenda mbali, alienda pembeni tu kidogo ya mji, lakini pale pale Mosul, Iraq, Ninawa. Akaambia watu, siku tatu hizi zikitokea adhabu, wale watu wakaona hali mbaya, wazee wakasema, jamani, hii hali sio nzuri, mtafuteni Yunus haraka sana, watu wote turudi kwa Mungu, hii adhabu haimwache mtu. Wanampigia simu za siku hizo, mfano simu inasema is not reachable, hana Tigo, hana Voda, mimi ninayo namba yake, hebu mpigie. Kazima simu. Wazee ni dawa. Wakasema basi Mwenyezi Mungu, kuna damu matone mawili ghali, chozi linaotoka kwa ajili ya Allah. Illa ukishawahi kulia kwa ajili ya Mungu siku moja ukalia khalian peke yako, Mwenyezi Mungu dhambi zangu, ukatoa machozi, Haya machozi yanazima ghadhabu za Allah. Kusema hebu turudini kwa Mungu, lakini tumpe machozi, na machozi yetu yaliliwe na kila mmoja. Kuku akiwa na vifaranga, vile vifaranga vikamateni, viwekeni kule na kuku. Bila shaka kuku atalilia vifaranga na vifaranga vitamlilia mama yake. Ng'ombe naye na mtoto wake, mtoto mwekeni kule, atataka kunyonya atalia, na ng'ombe naye atamlilia mtoto wake, na mbuzi hivyo hivyo, na mbwa hivyo hivyo, na watoto wadogo radhi wanaonyonya wasipate leo maziwa, haijalishi ni mwezi mmoja, ni masiku kadhaa, ili mtoto alie akauke. Yale machozi takatumpe Mungu, atafuta njia ya kutubu. Na wale watoto ambao ni wadogo hawajui jambo, wote watieni bakora za maksudi walie. Taka tumuoneshe Mungu mvua ya machozi, na watu wazima nyote mlie. Na ukikutwa hulii kibao kidogo, lia, machozi yakawa mengi. Na Mwenyezi Mungu ukitubu, ukirudi kwake, hawezi kukutupa, hakutupi, hakutupi Waislamu, kwa sababu ni sawa na mtoto mchafu kajikojolea, lakini anatambaa na kwenda kwenye kifua cha mamake. Mama hawezi kumwambia mchafu huko huko, mama atakuwa na matatizo huyu, bali humbeba na humweka katika kifua chake. Sababu ndogo, Mwenyezi Mungu anatupokea. Yuko bwana mmoja zamani alikuwa mgonjwa. Wakati anaumwa sana, akaita familia yake akaambia, wanangu, hivi sasa mimi nakufa, lakini nakupeni wasia, nikishakufa na kuombeni maiti yangu ichomeni moto mpaka iwe jivu kabisa, alafu lile jivu katupeni baharini kule. Umesikia wasia? Ambia naam, tumesikia baba yetu, tutatekeleza, lakini tunakuhoji, kwa nini unaweka wasia mzito kama huu? Anasema naam, huyo alioniumba kuna mambo mengi ameniagiza niyafanye na sikufanya hata moja. Rabbul Isa ananisubiri nikikutana naye, ya Rabbi, kitakachotokea najua mwenyewe, sitaki hata kukutana naye, bora mpoteze ushahidi, sina cha kumjibu. Hii kuna kitu kinatoa khaufan min Allah wa shauqan ila Allah. Muislamu itakiwa awe na mambo mawili, khaufan wa tamaa. Wakati mwingine awe na hofu na Mungu, asicheke tu nitaka nikaonane na Mungu kidogo, uwe na hofu kwa makosa ya kibinadamu, lakini pia uwe na tamaa mara nyingine ya kutamani kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadhila zake, neema zake. Uwe na wasiwasi katikati, sijiamini sana na usiache kujiamini. Akatengeneza hofu kubwa, vijana wakampiga moto, wakatupa jivu baharini. Mwenyezi Mungu akalikusanya lile jivu lote. Mwanadamu hajui, haelewi, alla najmaa idhama bala qadirina nini ala an nusawiya banana. Akamhuisha mpaka mbele yake, akawa bainahu wa baina Allah bighairi tarjuman, hakuna translation hapo, yeye na Mungu. Mungu anambia, haya baba, imekuwaje? Mbona umeyafanya yote haya? Ambia, unakumbuka umenituma mengi na gharama ulizonipa zote nimetumia, sikufanya hata moja. Kwa hiyo naogopa, nilikuwa sitaki hata tuonane ya Rabbi, lakini si kwa ufedhuli, hofu na kuogopa sana ya Rabbi, lakini kwa ujuzi wako umenileta mbele yako ya Rabbi. Umefanya kwa sababu gani? Kukuogopa tu, hofu na kuogopa sana. Mwenyezi Mungu anambia, hilo jambo la kuniogopa ni kubwa sana, ingia katika rehema zangu, wala ubali, hata sijali, hata sijali. Akaingia kwenye rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Rasulullah Yunus mwana wa Matta, Mungu akamsonga kidogo, watu wakalia machozi na Mwenyezi Mungu anasema, kwa sababu kisa cha Yunus kimetajwa sehemu nne ndani ya Qur'ani. Katika sura Anbiya kimetajwa, Katika Suratu Safati kule kimetajwa wa inna Yunus la minal mursalin, kikasimuliwa mpaka sura hizi fupi, wala takun kasahibil hut, sawa eh? Kwenye Suratu Nuni huko kimeeleza, Suratu Qalam kimeeleza kisa hicho. Waislamu, Nabii Allah Yunus watu wake walipotubia, Mungu anasema hakuna kijiji chochote tulishawahi kukipelekea adhabu yetu ikarudi, haijawahi kutokea, ila kijiji cha Yunus ibn Matta. Walivyoonesha mbinu ya kutubu, fakashafna anhum aladhab, tuliwaondolea ile adhabu na tukairufaisha imani yao. Yunus akapata taarifa adhabu huko haijatokea ulioahidi watu, na hakujua kwa sababu gani haikutokea adhabu. Na nchi ile ilikuwa ina tabia, ukiahidi jambo kama halijatokea hukumu yako kifo. Hili nalo likaongeza ugumu katika maisha ya Nabii Allah Yunus. Akaona nikirudi wataniua, akaona saa atoke katika nchi, apande chombo majini avuke. Ile kuvuka hajavuka salama, mtihani ukaongezeka mpaka akaja kumezwa na samaki. Kwa hiyo mitihani ni sehemu ya maisha, asokuwa na hili ana lile, Waislamu. Na hapa kila mmoja ana yake mengi. Na Mtume alikuwa na ibtilaya, binti yake Zainab ni mjamzito, anafanya hijra kutoka Maka kwenda Madina kumfata baba yake, anapigwa mkuki katika mimba yake, anapoteza maisha. Mutna kulla, wote wakafa mabinti, akabakia Fatima peke yake. Kwa hiyo Mtume hakuwa na watoto tena wa kiume, wa kike ndo hivyo, mke ikaondoka. Mwisho kabisa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakeze 11 alizika wawili. Alimzika Khadija binti Khuwailid na Sauda bintu Zamaa. Hawa walikufa kabla yake, hawa wengine alikufa yeye wakamzika. Sasa sikiliza, aliporudi Madina baada ya kumwaga Muadh, Muadh akawa analia, akawaaga jumla jumla. Baada ya kumwaga na binti yake Fatima, akawaaga na Waislamu wa Madina kwa kushuka sura hii ya mwisho kabisa, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbik wastaghfir innahu kana tawwaba. Idha jaa nasrullahi wal fath, pindi utakapokuja ushindi wa Mwenyezi Mungu, ndo umekuja, wal fath, na msikiti wa Maka ukawa huru kwa ajili ya Waislamu. Hapo utawaona watu wanaingia katika dini kwa makundi. Kabla ya fathu Maka watu walikuwa wakija kusilimu kidogo kidogo, yani kabla yule msikiti kuhariliwa watu walikisilimu kwa siri siri, lakini baada ya kuwa mikononi mwa Waislamu, baada ya ile hija ya Bwana Mtume, watu wakawa wanakuja bila kimeme, bila hofu, afwajan, wakawa wanakuja Maka kule kusilimu. Sasa ukiwaona watu wanafanya hivi, wanaingia katika dini Muhammad, ukiona hivi, fasabbih bihamdi rabbika, alafu wastaghfiru, msabihi sana Mola wako jina lake, halafu mtake sana msamaha. Kwa nini Mtume ahimizwe kumsabihi Mola wake na ni tabia yake Mtume? Maana yake ajali yake imekaribia. Basi kutokamana na kitendo hicho, Waislamu watu wakatambua Mtume anakufa baada ya kuja sura hii. Hii ni madania hii, idha jaa imeshuka huko huko Madina. Wakalia sana sahaba Ansar na wengine. Baada ya sura hiyo kupita, ndani yake katika mwezi huo wa Safari mwisho mwisho, akaanza kuugua Bwana Mtume kichwa, na hichi kichwa asilia yake ni zile panga alizopigwa katika vita vya Uhud, kwa sababu zile panga zina sumu zile. Mtume zile panga alipigwa mpaka taya zilivunjika na meno yalidondoka, Laqad shajja wajha, walifanya kitu kibaya Waislamu. Makafiri ukiingia katika anga zao ni hatari sana. Shajja wajha, Mtume alipigwa panga likapasua uso wake, hata la yastati'u aljulus, mpaka kukaa akawa hawezi, mpaka mlima Uhudi ukatingishika. Tulia Uhudi, mlima Uhudi hautaki. Kisha Mtume asema Jabal Uhud yuhibbunana wa nahnu nuhibbuna, mlima Uhud unatupenda sisi Waislamu na sisi pia tunaupenda. Wale ambao hatujabahatika kwenda Maka na Madina, peponi inshallah takuja kuliona Jabal Uhud. Naam. Waislamu, Bwana Mtume akaumwa na kichwa siku 13, lakini cha ajabu akawa anafanya zamu Bwana Mtume Muhammad. Ikafikia stage mpaka anabebwa kwenda kufanya zamu. Uadilifu wa hali ya juu sana. Lakini ilivyofika kama siku ya 6 7, hali ikawa mbaya zaidi, wenyewe wakakubali akauguzwe kwa Sayyida Aisha, akapelekwa katika nyumba ya Aisha. Waislamu, siku ya 6 kuna tukio lilitokea la kuhuzunisha. Akawa Mtume anaumwa, akashindwa kwenda msikitini, akidondoka, akisimama anadondoka mpaka chini, anazimia muda mrefu Bwana Mtume. Watu wakakusanyika msikitini, wamekaa kimya kabisa. Watu wana hofu, watu wa Madina, kwamba ndo Mtume ataka kufa tena. Watu wamechanganikiwa, wana wasiwasi kweli kweli, wanalia. Mtume alienda msikitini kwa kubebwa, akawaonya wasimhuzunikie namna kama hiyo, na akawapa uhakika yeye ni maiti, atakufa. Akarudi nyumbani Bwana Mtume akawa anaendelea kuuguzwa. Watu wa vipi, Mtume kishaongea bado? Ikaenda ikaenda hali Waislamu maradhi, huyu ni mtume wa Mungu kapitia haya. Kichwa kikamuuma sana Mtume, akasimama tena mwenyewe akadondoka mpaka chini, akazimia Bwana Mtume Muhammad. Wakezi 9 wanapita wanamtizama tu, na binti yake Fatima Zahra, sahaba wanalia. Alhamdulillah, ikafika siku ya 9. Ilivyofika siku ya 9, kwa sababu Mtume nyumba yake yani imeungana na msikiti wake, kwa hiyo dirisha lake ni moja na msikiti, sawa eh? Basi Mtume akawa anapita siku hiyo nzima, akawa anapita anashika ule ukuta anachungulia msikitini, afu Mtume akawa anacheka, anamuita Aisha, anaonesha maswahaba. Aliwaona maswahaba wamekaa wanadarsishana Qur'ani, wanaomba dua, wanahamasishana kheri. Mtume akawa anafurahi, akawa anamwambia Aisha, wallahi angalia, wanaweza hawa, wanaweza kabisa, kumbe wanaweza akashika dini hata nikiwa sipo. Yani yale mapenzi ya Mtume bado alikuwa hatuamini. Wallahi Mtume angetuona hiyo furaha yake tunayoyafanya. Na ipo hadithi katika sahihi zote mbili, ukifanya jambo la kheri kama hii darsa hii, kama itajaliwa na ikhlasi ndani yake, basi hii inachukuliwa mpaka inapelekwa mbele ya kaburi la Mtume Muhammad. Akiona Mtume anasema matendo yenu yote yanahudhurishwa kwangu, nikiona yana kheri, ahmadullah, ahmadullah, namshukuru Mungu afu na kuombeeni dua. Lakini pia mtu akifanya jambo baya, dhambi ya uzinifu, anakunja kunja roho ya Mtume. So matendo yenu mabaya yanapitishwa kwangu, nikishayaona astaghfirullah, namtaka msamaha Mungu kwa ajili yenu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo una uwezo wa kumfurahisha Mtume kuanzia leo ama kumkera Mtume. Hivi siku ya leo umemfurahisha mara ngapi na umemuuzi mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa furaha ya Mtume, utende takaza za dini, ufanye harakati za dini. Waislamu, sikia, Mtume akaanza kufurahisha, njoo angalia jamaa, angalia wale wanasali. Mtume akawa anafurahi. Sasa masahaba hawakuelewa furaha ya Mtume, Nao wakaanza kupiga kelele, make watu walikuwa hawaendi shambani, wamekusanyana msikitini, wanaogopa umauti wa Mtume. Wakaanza kufurahi, kapona Rasulullah, kapona, mtizame. Kumbe Mtume furaha yake kuwaona watu msikitini wanafanya mambo ya kheri. Basi walivyoiona ile hali, kila mmoja akatoka akaenda kufanya shughuli zake. Hata Abubakar ni Siddiq, kwa sababu Abubakar alikuwa na wake wanne, akaenda kwa mkewe mmoja alikuwa nje ya Madina, akamfuata mwanaye Aisha, akamwambia, mwanangu, naona kidogo hali ya mumeo inaridhisha, na mama yako nilimnyima zamu kwa dharura hii ya ugonjwa wa bwana Mtume, alhamdulillah kidogo nafuu, acha. Kumbe ni kupona kwa kuagana kule. Watu wakatawanyika. Ilivyofika siku ya 13 hali ikawa mbaya sana, na hii ilikuwa siku ya Jumatatu. Mara tahamaka, Mtume akaanza kupoteza uwezo, sio kuzimia. Mara Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku hiyo kulikuwa kuna ishara nyingi, kwa sababu msiba wa Mtume ulikuwa ni msiba wa mbingu na ardhi. Israel akatumwa, akaogopa, akamfuata kiongozi wake Jibril. Jibril akaitwa taali. Kuitwa tu Jibril kahisi kuna kitu, afihi jadid, kuna jipya? Ambia naam. Ni lipi jipya? Ambia laqad arsalani Allahu an aqbid ruha sayyiduna Muhammadin wa ana astahi minha. Hapo wako wingu wa saba, nimeagizwa na Mwenyezi Mungu leo nikaitoe roho ya Mtume Muhammad, ama namuonea haya na ninavyojua shughuli ya roho nitaanza wapi? Alhiq, twende mimi na wewe angalau kidogo. Israeli kuambiwa vile tu akaanza kutoa mayowe, akalia sana. Jibril anakufa leo? Naam, akalia. Kile kilio chake ikasababisha mbingu kusikia, mbingu yote ikalia. Ilivyolia mbingu, ardhi ikapata habari, ardhi nayo ikalia. Na ilivyolia ardhi, miti yote na wanyama wote wakalia katika ulimwengu kumlilia Bwana Mtume Muhammad. Malaika wakawa wanaanza kumpa mkono wa taazia Jibril, ni kweli ni kipenzi chako, hata sisi tunampenda, ndo leo anakufa, umauti ni mzito. Sasa wakawa wanampa mkono wa pole mpaka Israeli akaona atanchelewesha na mimi naenda kwa muda, ikabidi Israeli amwache Jibril. Lakini wakati huo malaika wakapanga laini, wakapanga safu, wakapanga mistari kuanzia nyumba ya Mtume Muhammad Madina mpaka mbingu ya saba, wakisubiria kuibeba roho ya Bwana Mtume Muhammad. Yatabarakuna bihadha. Akaja Israeli akagonga mlango, akaingia kwa Mtume akiwa na haya. Fatima yuko pembeni na Aishatul Kubra wamekaa pale pembeni. Mtume akamwambia Israeli, fanya kazi yako. Israeli anakuja kuitoa roho ya Mtume na askari wake watano, maana ana jeshi la malaika 15. Wanaziati gharqa wanashitati nashta, nishat. Hakuna mtu alotolewa roho kwa upole kama Mtume Muhammad. Sasa ile roho ilivyoanza kutolewa kuanzia miguuni mwa Mtume, Mtume alibadilika rangi akawa kama mtu mweusi. Mtume alipata joto hajawahi kulipata katika maisha yake. Pembeni kulikuwa kuna kilita au kisufuria cha maji, akawa anajimwagia mwili mzima Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anahangaika, anaumia, anapata maumivu mpaka Fatima Zahra akaanza kupiga ukelele, wa karbi abtaya, angalia uzito na maumivu anayoyapata baba yangu. Ila Jibril na naa, Jibril hatutomuona tena katika nyumba hii. Wa jannatu firdausi ma'awa, lakini pepo ya Firdausi itakuwa ndo makazi yake. Wa karbi abetaya, angalia dhiki anayoipata. Mtume akawa anamwambia Fatima, la karbi ala abika ba'da al-yawm, hakuna uchungu tena na shida kwa baba yako baada ya leo. Anajikaza tu, lakini hali siyo Waislamu. Roho ikaongezwa ikaja mpaka kiunoni. Mtume hali yake ikawa taabani, anatetemeka, anaumia. Mtume Muhammad. Liya'lama al-insana anna al-mauta masra'uhu wa tahta al-ardi mawtinuhu wad-dudatu anisuhu wat-turaba madja'uhu wal-munkaru wan-nakiru jalisuhu wal-qiyamatu mawqifuhu. Usikilize umauti hivi hivi Waislamu, umauti achana nao. Wa akhrajuni nahwa al-imami liwadi'ani, walinitoa ndani wakaniweka mbele ya imamu, wanataka eti waniage. Wasallu alayya salatan la ruku'a laha wala sujuda la'alla Allaha yarhamani. Wakaanza kunisalia sala ya peke yangu, haina sujudi wala rukui, pengine Mungu akanirehemu. Wakanibeba watu wanne, wakaanza kunteremsha katika lahadi pale mwanandani pale, kidogo kidogo utafikiri naumia. Sallu ala Muhammad, Allahumma salli wa sallam, karama Muhammad, Allahumma salli wa sallam, shifa Muhammad, bismillahi wa ala millati rasulillah sallallahu. Kidogo kidogo wananishusha, watu wote kimya. Walivyoniweka chini maiti yangu, wakashafa thawbi an wajhihi liyandhurani, akaja mmoja katika ndugu zangu akapasua kipaji changu cha uso cha ile sanda ili anitizame. He, ndo yeye brother huyu. Fasafaka dima ala aini liyaghrikani, akamimina machozi mengi katika kipaji changu cha uso. Ndo anaondoka, watu waambie basi bwana, basi. Wayuqabbilani qublatan tawila, efu analia. Kisha akaniambia wa ila liqa yauma yujma'u Allahu al-awwalin wal akhirin. Inshallah takuja kuonana siku Mwenyezi Mungu atakapotukusanya watu wa mwanzo katika hii dunia na ya mwisho. Watu wakaanza kumimina michanga, Mtume roho yake inaanza kutolewa Waislamu. Ilivyofika katika mitulinga ya shingo hapa, mpaka Allah anasema kalla idha balaghati taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu alfiraq waltafati saqu bisaq kalla idha balaghati taraqi. Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam roho yake ikafika katika mitulinga ya shingo. Ikishafika roho katika mitulinga ya shingo, idha balaghati taraqi wa qila marraq, pataulizwa marraq, yuko wapi raqi hapo? Yuko wapi mtu wa rukia? Yuko wapi mganga ambaye huyu mganga huyu atamgangua asiondoke? Udhanna annahu alfiraq waltafati saqu bisaq, uchungu wa mauti. Yani saq ni miguu itapishana pishana hivi, mtu anakufa. Basi Mtume akawa hali hiyo, Waislamu, roho yake inaondoka mbele ya mke wake, imefika kifuani, Mtume anapata maumivu na joto, akimwagiwa maji mara kwa mara, Waislamu. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ile ilipokuwa mbaya zaidi, Akasema innal mauta la sakaratin, ama umauti una uchungu mkubwa, na hiki ninachokipata hamtokiweza umma wangu, ni jambo zito. Basi Mtume katika hali ile akanyanyua mikono mbinguni akasema mara tatu, Allahumma shaddid alayya sakaratin wa khaffif an ummati ya Rabbi. Allahumma shaddid alayya sakaratin wa khaffif an ummati. Shaddid alayya sakaratin wa khaffif an ummati. Mwenyezi Mungu niongezee machungu ya roho haya nipate kuyatahammal peke yangu, alimradi umma wangu hawa pamoja wengine watantukana, wafe kwa usahali, hawatoweza hali hii. Mtume anatuonea huruma sehemu kama hii Waislamu. Lakini leo Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamdharau bure bure. Anaambiwa wala taziru waziratan wizra ukhra, hakuna atakayebeba mzigo wa mwenzi wake. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Mtume ya Isu anakata tamaa maskini kukosa fungu hili. Basi kuna maneno akawa anataka kuyasema. Saida Aisha asema akawa hawezi kuyasema yale maneno. Ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha akasema anapenda mate yangu, nikachukua mswaki nikatia mdomoni nikampa kumpa faraja. Basi pale Mtume ndo akanyanyua macho pale, maneno yake ya mwisho matatu akasema, wanangu, umma wangu, sala hii sala ndio itakukueni mkifika kama hapa, hamna msaada mwingine kutoka kwangu. Jamani, sala, shikeni sala. Akatoa usia huo Mtume. Pili, wafanyakazi wenu hawa, mahausigeli wenu hawa, hawa ndugu zenu hawa, kaeni nao kwa wema hawa. Akatoa wasia huu. Maneno ya mwisho hata Aisha hakuyasikia vizuri, Mtume akaondoka. Walichanganikiwa sana sahaba. Akaja Bilal bin Rabah, kipenzi cha Mtume Muhammad, muadhini wake, akaadhini kwa ajili ya sala. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad. Alipoteja Muhammad akazirai Sayyidina Bilal, akawa anashindwa kuendelea na adhana. Mwisho kabisa, lamma yudfanu nabii, alivyozikwa Mtume, ndani ya khutba ya Ijumaa hutakiwi kuzungumza. Bilali alitoa machozi akamsemeza Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wakati anahutubu, ambia ya khalifata rasulillah, ewe mwanafunzi wa Mtume Muhammad, a'taqtani lillahi ay li nafsika ya Aba Bakar, uliniacha huru kwa watumwa kuninunua, ilikuwa kwa ajili yako au kwa ajili ya Mungu? Niambie njue bwana, kama mimi mtumwa wako. Kwa nini unauliza hivyo Bilali? Laqad a'taqtuka lillah, mimi nilifanya kutafuta radhi za Mungu tu. Ambia basi kama ndo hivyo, la uadhin li ahadin ba'da rasulillah, sitaki tena mimi kuadhini baada ya kuondoka Mtume Muhammad, kwa sababu almuadhini huwa muqimu, anayeadhini ndo aqimu. Almuadhin yamliku aladhana, muadhini anamiliki adhana na imamu anamiliki swala. Kwa hiyo sasa, ili mimi ni qimu swala, lazima imamu aambie haya, kile ninachomiliki nitaka tukisimamishe, kim swala. Sasa naona Mtume ataniambia qim ya Bilal, naona kila saa sasa nachanganyikiwa, naishi bila raha. Uridu an laqad sami'tu habibi rasulillah afdalu amali almujahidina sabil fi jihadun fi sabilillah Wa ana uridu an urabita hatta amutu. Mida nimesikia jihadi ndio jambo kubwa, siadhini, acha niende Syria huko nkapigane nife. Abubakari analia asema, Bilali, mimi nishakuwa mtu mzima, wote mnansusia huu mji, kila mmoja hataki. Asema ndio hivyo, mimi naondoka. Akaondoka zake. Alipofika kule Syria, siku moja Mtume akamjia Bilali usingizini. Bilali, unanikimbia Bilali, kwa sababu nishakufa Bilali. Akaona Mtume hajapenda, akarudi. Alivyoingia nchi ya Maka ni usiku, wakalala. Kwa bahati mbaya walishaweka mwadhini mwingine, kwa sababu Bilali hayupo, na alivyorudi anajua yuko mwingine, kwa hiyo nsiingilie kwanza, uongozi ni kubadilishana na ndio nidhamu. Lakini kwa bahati mbaya ikafika alfajiri inazidi kuondoka, Mungu kawalaza Maka nzima usingizi, mpaka vile mwadhini wao haamki kuadhini. Alokuwa macho ni Bilal bin Rabah. Akaona sasa hapa ishakuwa too much, nisipoadhini watu hatozinduka, wacha niende tu nikaadhini. Alipofika msikitini, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, istaiqadhu nnasu jamia, watu wote wakaamka kwa presha ya hali ya juu. Ijtamau fil masjid nisauhum warjauhum, wakaamka wanaume na wanawake wote wakaja kujazana msikitini, wadogo kwa wakubwa, wote wamejaa. Ilikuwa saa 10 za usiku, walikusanyika, utafikiri ni saa 7 mchana. Hicho kilio kilichodondoka hapo utafikiri kana kwamba Mtume Muhammad ndo kafa sasa hivi. Wakasema hii sauti tuliwahi kuisikia zama za Mtume Muhammad, tushasahau kidonda cha kuondokewa na Mtume. Leo Bilali umekuja kutuamsha hisia. Wanawake wakawa wanazimia, wanaokumbuka uhai wa Bwana Mtume Muhammad. Bilali akalia sana siku hiyo, akaenda mpaka Madina kugaragara kwenye kaburi la Mtume Muhammad. Kisha akamwambia mke wake, dada yake Abdurrahman bin Auf, na mimi hivi sasa naondoka na kufa. Akawa sakarati mauti na kwenda kukutana wa Muhammadin wa suhba, na Muhammad na jamaa zake. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumwenzini kuitetea dini yake Waislamu. Sunna za Bwana Mtume zimekuwa maturuku, zimeachwa. Tumteteeni Mtume Waislamu. Nimefurahi sana, japokuwa mimi huwa sipendi kabisa kuzungumzia mambo ya siasa wala serikali, sipendi. Ila namshukuru mmoja kati ya wabunge wa Zanzibar, nilimuona akipaniki bungeni, akionyesha hisia yake kali kwa mbunge mwenzie, na alikuwa tayari wauane pale bungeni, kwa sababu yule hakuelewa, aliona aliongea kauli ya kumdhalilisha Mtume Muhammad. Na sisi tulionyesha hisia zetu juu ya Mtume Muhammad. Norway na Denmark walivyomchora Mtume kama katuni, tulisusia bidhaa zao na uchumi wao ulidondoka. Nahnu ushaqu nabii wa nabiyuna hayyun fi qulubina, sisi ni vipenzi vya Mtume na mpaka sasa yuko hai ndani ya vifua vyetu. Allahu ghayatuna warasulu zaimuna walqur'ana dusturuna. Allah ndo malengo yetu, hatujaagizwa dunia sie, na Mtume ndo kiongozi wetu namba moja. Amri za yoyote kama hazihusubiani na amri za Mtume kwetu ni batil, hatuzikubali 100%. Naam. Na katiba ya maisha yetu ni Qur'ani takatifu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukutanishe pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Fadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.